Yaani shemeji, mimi hii issue inaniuma sana. Unajua mimi nimekaa mpaka nimekuja kwako, unajua imeniuma. Yaani shemeji, wewe ni mwanamke mmoja bora sana. Alafu mwanamke mchapakazi, unajituma. Sasa haiwezekani vitendo kama hivi vinaendelea, alafu na mimi naviona kabisa inaniuma. Sikia sasa shemeji kwambie. Ehe, safi. Hii ndo adabu na heshima, ndo nachokupenda mimi wewe. Mimi katika pita pita, bwanako mimi hajaniambia leo kama anaenda sehemu, anaenda kupata raha. Katika pita pita zangu nimemkuta pale kwa mzee Amasha pale kwenye kibanda umiza pale. Anapata 1 2 3. Yaani yuko kutungi amelewa. Hapo pembeni yuko na watoto wazuri. Yaani weupe. Yaani watoto wanazishika hela za mume wako, yani wanachekana chekana. Yaani wewe mke wako wewe mwembamba. Yaani wewe basi sio kuishi naye. Wala kuchamba wewe. Alafu baadaye bwanako akija anakuambia, "Oh, mke wangu mimi nakupenda sio nini na nini." Ah shit.
Shemeji, msubiri. Unasema umekuta mume wangu mimi?
Mume wako wewe, mume wako mimi simjui mpaka nakuja hapa mimi ligoje au mimi panganga mimi fongongo.
Umemkuta wapi?
Kwenye kibanda umiza pale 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 kwa mzee Amasha pale pale anakuuza uza pombe pale. Anakunywa, anakunywa. Yaani mume wako anakunywa na watoto wazuri. Eh. Sikiliza. Mimi nimekuletea tu taarifa. Mimi sio chawa. Mimi kani shemeji yako tu nimekuletea tu taarifa, nimekuonea huruma. Kutokana wewe unakula hapa maharage mandondo kila siku unashindia mandondo. Mwenzako kule saizi anaagiza kuku, bata, chipsi. Bye. Naondoka. Angalia usijichome kisu. Shemeji, nakupenda ila Mungu anakupenda zaidi. Jiangalie.
Mbona umbeba vifurushi? Hivi nakuelewa mke wangu, yaani nimetoka tu mara moja narudi umeshakusanya vifurushi. Sielewi au na safari.
Hivyo kwa sababu na mwanamke kijijini ndio unanifanyia ujinga kama huo?
Ah, kwani kuna nini?
Wewe wakwenda baa, unakunywa, unalewa na wanawake zako huko, mimi ndani unanilisha maharage. Kwa sababu mimi kijijini, si ndio? Sasa nakwambiaje? Naondoka.
Ah, sikia kwanza. Ah, unajua hizo taarifa zinaweza zikawa za uongo? Ni uongo, ni uongo.
Wewe mwanaume wewe, umenitoa kwetu kijijini, sikuwa na maisha magumu, umenielewa eh? Na kijijini kwetu sijaua na wazazi. Naweza nikaenda kwetu na nikaishi maisha mazuri, umenielewa wewe?
Yote hayo tunafika wapi?
Wewe Shem Nukta kaniletea hizo taarifa, umenielewa? Nukta kaniletea taarifa na yule ni rafiki yako wa karibu sana, hawezi kunidanganya.
Kuwa mpole, kuwa mpole. Sikia hii. Ujue marafiki ndio wanaovunja ndoa. Hujasikiaga hiyo? Mke wangu kuwa makini, watu wa jirani ndio wanaotuharibia. Tumfuate Nukta, tumfuate. Yule ni rafiki yangu. Anafanyaje vitu kama hivi? Nini huyo?
Sawa, tumpate.
Subiri. Twende.
Shemu huyu hapo ndo aliletea hizo taarifa.
We. Mkome. Tena mkome na mkomae. Shemu huyu hapa aliye kuleta taarifa. Nani? Nani? Wewe shemeji umeonana mimi leo? Taarifa gani kwanza? Mmeonana mimi leo nini?
Wewe Shemu umekuja nyumbani pale ukaleta taarifa kwamba huyu yuko baa na wanawake anakunywa.
Wewe shemeji wewe, shemeji wewe. Tena usiende na ulegee kama wale wadada wale wa Kariakoo pale wanachukua nani pale Temeke pale wanaenda Buza. Usiende.
Bas, ongea na mimi kwanza.
Wewe nini?
Hivi wewe umekuwa rafiki yangu ndio kunifanyia haya?
Haya
Kwa mke wangu?
Sasa si mke wako mimi nimfanye nini?
Au kuna namna ulikuwa unataka?
Nini? Kwa wewe.
Umeona? Nilikuambia huu ni uongo. Sasa umeona haya?
Kwa hiyo kumbe wewe ni mgombanishi.
Hivi wewe ingeondoka mke wangu.
We. Unajua shati imeshona kwa bei gani? Mkome mimi.